Vile mi nasikia KWS wanasemaga shamba kama haina title deed haiwezi kulipwa. Si, na hapa wacha shamba yetu Isiolo County yenyewe sidhani kama iko na title deed. Kwa hivyo hatuwezi pata usaidizi yoyote kwa hii watu, watusaidie, rais atusaidie kwanza. Kwanza title deed itoke, alafu baada ya title deed watusaidie.
Ndovu inakuja na 210 na nguvu kama binadamu, na inakujia mpaka nyumba ile huko ndani, mpaka ile nyumba huko ndani inakula vitu zako. KWS wako hapa, hakuna msaada iko. Msaada ile iko ni risasi mbili ya kupiga juu ya ndovu. Sasa kila siku ni hivyo, ndovu inaua mtu, composition hatuna, hatuna chochote, ndovu inakula. Sasa hawa watu hatuna imani. Saa hii mimi naona wako wengi sana hapa ndani, lakini hatuna imani na hiyo watu. Sasa serikali kuu itaingilia kati yetu na KWS namna gani?
Watu wengi wameumizwa na wanyama pori. Mnajua ya kwamba wanyama pori ni turathi ya taifa la Kenya. Our wildlife is our heritage as a country. Lakini tunajua ya kwamba kuna wanyama, kwa sababu hatujamaliza kufungia wanyama wote. Kuna wanyama wanatoroka, wanaharibu mimea ya wananchi, wengine wanaumiza wananchi, wengine hata wamepoteza wapendwa wao. Sheria inasema ya kwamba wakati utapoteza mali ama uumie ama maisha yapotee kwa sababu ya wanyamapori, serikali lazima ikupatie fidia. Vile tunakazana pia kufungia wanyama wetu, ndio hiyo mambo ikome. Kwa hivyo leo tumekuja hapa Isiolo County, kuna program inaendelea Kenya nzima, ingine imefanywa kule Tsavo, ingine itafanywa hata next week, kuna ingine huko Meru, ingine nilifanya 2 weeks ago Laikipia. Hapa leo kwa sababu nimekuja Isiolo, tumekuja na watu ya KWS na ule PS anasimamia mambo ya wanyamapori ako hapa, na tumekuja kutoa fidia. Tumeleta check ya watu wetu ambao wamepoteza maisha ama kupoteza mali kupitia wanyamapori.